Mada ambayo nimeombwa niizungumze katika siku ya leo ni mada tata. Ni mada nasema tata kwa maana hiyo hiyo ya utata, na mnielewe hivyo hivyo kwamba mada ni mada tata. Nimeambiwa ni mada niliyopewa jina limeandikwa kwenye ile tangazo, ujue ukewenza. Ujue ukewenza. Kwa ina maana kwamba mada nitakayoizungumza inahusiana na swala zima la ukewenza. Msomaji wa Qur'ani ametangulia kwa kutusomea aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inayozungumzia ukewenza, ambayo ipo katika sura ya 4, Surati Nisa aya ya 3, ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa rubaa wa in khiftum alla ta'dilu fawahida au ma malakat aymanukum dhalika adna alla ta'ulu. Mwenyezi Mungu anasema ikiwa mnahofia kutowafanyia wema ihsani mayatima, basi oweni katika mnaowapenda katika wanawake mathna, wawili, wa thulatha, watatu, wa rubaa, wanne. Wa in khiftum alla ta'dilu, kama mnahofia kutokuwa waadilifu, fawahida, basi bakieni na huyu mmoja. Aya hii ndiyo aya kubwa ndani ya kitabu kitukufu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala iliyoruhusu ibada hii adhimu kabisa ya ukewenza. Mama zangu, mara nyingi unapozungumzwa ukewenza, neno hili linakuwa ni gumu sana, hasa kwetu sisi wanawake wa Kiislamu. Wako wanawake wanafika hatua kusema, mimi bwana piga ua, lakini mke mwenza ndani ya nyumba yangu haingii. Wako wanaofikia kusema, mimi mume wangu hafanyi nini? Hathubutu. Nimefanya nini? Nimemdhibiti. Hathubutu kuongeza mke mwingine. Na mengi ya maneno yanasemwa kuhusiana na ibada hii. Neno hili ukewenza halipendezi kwenye masikio ya wanawake wa Kiislamu, ima walioko ndani ya ukewenza au walioko nje ya ukewenza, hata wale ambao bado hawajaolewa kabisa. Unapozungumzia neno hili, mwingine anakwambia kwani hakuna mada nyingine ya kuzungumza? Hebu achana nalo bwana, tuongee vitu vingine. Lakini madhali ni jambo aliloliruhusu Allah na lipo ndani ya kitabu chetu kitukufu cha Qur'ani, whether we like or not, ni lazima tufanye nini? Tulizungumzie. Tunalizungumzia ili kujenga uelewa wa pamoja kama wanawake wa Kiislamu juu ya makusudio ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika ibada hii, ili wale ambao tupo ndani basi tukae humo ndani katika ukewenza kwa wema na uchamungu, tuweze kupata radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na wale walio nje wanapoingia basi pia waingie kwa nia hiyo hiyo ya kuishi kwa wema na ihsan, ili ibada hii ichukue ile maana yake halisi aliyoikusudia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa nini ukewenza? Unapozungumzia ukewenza ni jina linaloashiria wake zaidi ya mmoja kuwa chini ya milki ya mwanaume mmoja. Kwa unapozungumzia ukewenza, maana yake ni wanawake zaidi ya mmoja kuwa chini ya milki ya mwanaume mmoja. Wanaweza wanawake hawa wakawa wawili, lakini mume wao ni mmoja. Wanaweza wanawake hawa wakawa ni watatu, lakini mume wao ni mmoja. Na wanaweza wanawake hawa wakawa ni wanne, lakini mume wao ni mmoja. Kwa panapotokea hali ya kuwa mwanamume mmoja ameoa na anawamiliki wanawake zaidi ya mmoja katika ndoa ya halali ya kisheria iliyofuata misingi na taratibu zote za dini yetu tukufu ya Kiislamu, ndoa hiyo ndo tunaiita ndoa ya ukewenza, ndoa ya mume mmoja wake zaidi ya mmoja. Ndoa hii ya mke zaidi ya mmoja ni ibada ambayo Allah amewaruhusu wanaume wa Kiislamu wenye uwezo. Wanaume wa Kiislamu wenye nini? Wenye uwezo. Unapozungumzia neno uwezo ni neno pana sana. Wanaume hao wa Kiislamu kama wana uwezo wa kuwamiliki wanawake zaidi ya mmoja, kwanza kuwatimizia mahitaji yao ya lazima ya chumbani. Lakini mwanaume mwenye uwezo wa kumiliki mwanamke zaidi ya mmoja, kuwatimizia mahitaji yao yale ya kikawaida, kula yao, vaa yao, mahala pao pa kufanya nini, pa kulala, matibabu yao na kadhalika. Lakini kubwa kuliko yote ni mwanamume mwenye kuweza kukaa na hao wanawake, iwe ni wawili au watatu au wanne, lakini kwa uadilifu. Ina maana kwamba ibada hii imeruhusiwa kwa mwanamume wa Kiislamu mwenye nini? Uwezo. Na nasema imeruhusiwa kwa sababu hili jambo ni ruhusa, sio amri. Ingekuwa ni amri, maana yake kila mwanaume wa Kiislamu angepaswa kuwa na wake wawili, watatu au wanne. Lakini ni ruhusa ambayo Mwenyezi Mungu amewaruhusu waume wa Kiislamu ambaye anaweza kuwamiliki wanawake zaidi ya mmoja kwenye milki yake, basi huyo anaruhusiwa kuoa wawili ama watatu ama wanne. Ina maana ili mwanaume wa Kiislamu aingie kwenye ibada hii ni lazima kwanza ajitazame na ajipime. Kwanza ajitazame na ajipime, anao uwezo financially, kiuchumi, wa kuwamiliki hao wanawake. Sio achukue watoto wa watu awaingize ndani ya nyumba, alafu kula yao pia iwe ni shida, vaa yao pia iwe ni shida, kila cha kwao iwe ni shida. Huyu badala ya kupata thawabu kwa kuwaoa wanawake hawa atapata dhambi ya kuwadhulumu. Lakini mwanamume huyo vile vile anatakiwa kabla ya kuamua kuingia kwenye ibada hii ajipime uadilifu wake, kwamba je, anaweza kukaa na wanawake wawili au watatu au wanne kwa uadilifu, akampa kila mmoja haki yake anayostahiki kama ilivyoelekezwa na Allah Subhana wa Ta'ala na ikafundishwa na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ibada hii ya ukewenza ina historia kubwa, na historia yake ibada hii ni sunna ya mitume. Ukisoma katika historia ya Uislamu, mitume wengi walikuwa ni polygamous, walikuwa na wake zaidi ya mmoja. Na mfano mzuri kabisa tunaupata kwa yule Khalilullah, mtume wetu Ibrahim alayhi salam, ambao historia inaonyesha wazi kabisa alikuwa na wake wawili, mama yetu Sara na mama yetu Hajra. Na kwa wanawake hawa wawili vile vile alijaliwa kupata watoto wawili, mtoto Ismail na mtoto Ishaq. Ismail kutoka kwa Hajra na Ishaka kutoka kwa Sara. Lakini ukirudi kwa mitume wengi, ukitazama historia zao, kina Nabii Suleimani na wengine, unakuta walikuwa na wake zaidi ya mmoja. Kwa hiyo ndoa hii ya mke zaidi ya mmoja ni sunna ya mitume. Lakini tukija kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa na wake wengi, lakini ruhusa hii ilitolewa kwa wanaume wa Kiislamu waumini baada ya kutokea kwa vita vya Uhud. Historia inaonyesha aya hii iliyopo katika sura ya 4, surati Nisa, aya ya 3 iliteremka baada ya vita vya Uhud, vita ambavyo maswahaba wengi sana walikufa, na baada ya kufa wakaacha yatima. Maswahaba wakahusiwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwafanyia ihsani wale mayatima. Kwa hiyo maswahaba wakawa wanakwenda kutembelea zile nyumba za maswahaba wenzao ambao walikufa vitani kwenda kuwafanyia ihsani wale mayatima, lakini ikawa inawawia ugumu sana, kwa sababu ndani ya zile nyumba kuna wanawake ambao walikuwa ni wake wa wale wenzao waliokufa vitani. Kwa hiyo ikawa watu wanashindwa kuwafanyia wema mayatima kwa sababu ya kuhofia wasije wakaonekana wanaingia mule ndani kwenda kufata wale wanawake wa wenzao. Ndipo Allah Subhanahu wa Ta'ala akawaambia, wa in khiftum alla tuksitu fil yatama fankihu ma twaba lakum minan nisa, kama mna hofu kuto kuwafanyia ihsani wema hawa mayatima, basi oweni katika mnaowapenda katika hao wanawake. Maana yake ni kina nani hao? Wajane, wale mamama wa wale yatima. Akishakuwa ni mkeo, maana yake automatically yule yatima amekuwa mwanao. Inakuwa rahisi kabisa kuweza kumhudumia huyu yatima bila ya kuwa na wasiwasi wa aina yoyote. Ile nyumba sasa inakuwa ni nyumba yako, au yule mama umeshamchukua sasa yupo katika miliki yako pamoja na wanaye, unapata uwepesi wa kuwahudumia. Kwa hiyo wakaambiwa kama wana hofu kutowafanyia ihsani mayatima, basi waoe katika wanao wapenda, katika wale wanawake mule wawili ama watatu ama wanne. Na ukihofia kwamba we si mwadilifu ama uadilifu una mashaka nao, basi ubakie na huyo mmoja ambaye unaye, au wale ambao mikono yao ya kuume imewamiliki. Kwa katika umma wetu huu, ruhusa ya wanaume wa Kiislamu kuoa wanawake zaidi ya mmoja ilitolewa baada ya vita vya Uhudi ili kuwastiri wajane na mayatima ambao wazazi wao walikuwa wameondoka. Kwa tukiitazama vizuri aya hii inatupa maelekezo yafuatayo. Maelekezo ya kwanza, kuoa mke zaidi ya mmoja ama ukewenza ni ruhusa kutoka kwa Allah Subhana wa Ta'ala kwa lengo la kumcha Allah Subhana wa Ta'ala na si vinginevyo. Lakini pili, ruhusa hii haikutolewa kwa ajili tu ya kukidhi matamanio ya kimwili, bali kwa wanaume wema wa Kiislamu wawaoe wajane au wanawake wema wanaohitajia nusra. Lakini tatu, ruhusa hii imetolewa kwa kikomo cha kuishia wake wanne tu na si zaidi ya hapo. Nne, ruhusa hii imetolewa kwa sharti ya kuwa mwadilifu kwa hao wake. Ina maana kwamba kama huwezi uadilifu, basi ruhusa hii haifanyi nini? Haikuhusu.
Unapaswa ubakie na mwanamke mmoja tu. Pamoja na ruhusa hii iliyotolewa na Allah Subhana wa Ta'ala, ibada hii imekuwa na changamoto kubwa sana kwa jamii yetu ya Kiislamu. Jamii ya Kiislamu haioni ile hikma ya Allah Subhana wa Ta'ala ya kuwaruhusu wanaume kuoa mke zaidi ya mmoja. Ibada hii imekuwa ni ibada ngumu. Ibada hii imekuwa ni ibada yenye changamoto nyingi. Ibada hii imekuwa ni chanzo cha migogoro ndani ya ndoa za Kiislamu. Ibada hii imekuwa ni sababu ya watu kufarakana baada ya kuungana. Ibada hii imeonekana kuwa ni kitu kibaya na kizito kabisa kwa wanawake na wanaume wa Kiislamu. Sasa kwa nini ibada hii imeonekana hivyo wakati ni jambo la ibada na jambo ambalo ameliruhusu Mola wetu mtukufu, Mola ambaye anatujua sisi zaidi kuliko tunavyojijua sisi wenyewe, na kwa hikma zake hawezi kuliruhusu jambo ambalo lina madhara kwetu, bali lolote analoliruhusu ni faida kubwa kwetu sisi katika hii dunia, lakini pia kesho akhera. Sasa nini kinapelekea ibada hii kuwa ngumu hasa kwa wanawake wa Kiislamu? Mimi nimevichukua vipengele 6 ambavyo kwa tathmini yangu na kwa upelelezi wangu na kwa uzoefu wangu nimeona kwamba vinachangia kwa kiasi kikubwa kuifanya ibada hii kuwa ni ngumu na yenye changamoto kubwa. Sababu ya kwanza ni uchache wa imani kwa wanawake na wanaume wa Kiislamu. Lakini sababu ya pili ni uchache wa elimu kwa wanawake na wanaume wa Kiislamu. Lakini sababu ya tatu ni kueleweka vibaya kwa dhana ya uadilifu kwa wanawake na wanaume wa Kiislamu. Sababu ya nne ni mifano mibaya ya ndoa za ukewenza zilizotangulia kwa wale wanaotaka kuingia katika ibada hii. Lakini tano ni mabadiliko ya waume wa Kiislamu wanapoongeza wake kwa wake waliotangulia. Na sababu ya sita na ya mwisho ni mtazamo hasi wa jamii ya Kiislamu na jamii kwa ujumla wake juu ya swala hili la ukewenza. Tuanze na sababu ya kwanza. Hili ni changamoto yetu namba 1, tatizo la kiimani. Kwa nini nasema tumekosa imani ya kutosha juu ya Allah, juu ya vitabu, juu ya mitume na juu ya kadari? Kama mtu unamwamini Mwenyezi Mungu ukweli wako muamini, huwezi kudoubt ruhusa iliyotolewa na Mwenyezi Mungu. Kama mtu unaamini kweli kwamba Qur'ani ni kitabu cha Allah Subhana wa Ta'ala, huwezi kudoubt japo aya moja ndani ya kitabu hicho. Kama mtu una imani ya kutosha juu ya mitume wa Mwenyezi Mungu, ungefuata sunna za nani? Za mitume. Na moja kati ya sunna za mitume ni ibada hii ya nini? Ya ukewenza. Lakini kama mtu una imani juu ya kadari, utaamini kuwa lililopangwa likukute halito kukosa, na lililopangwa likukose halito kukuta. Kama wewe mumeo ameongeza mke, hiyo ni kadari. Allah Subhanahu wa Ta'ala ndo amekukadiria kuwa wewe ni miongoni mwa wanawake watakaoishi katika ndoa hiyo. Na wale ambao waume zao hawataongeza mpaka mwisho wa maisha yao. Maana yake kikadari hiyo Mwenyezi Mungu hakufanya nini? Hakuwakadiria. Kama una imani ya kutosha juu ya kadari, hutoanza kumdauti mumeo, kwa nini, kwa nini, kwa nini ameoa? Kwani amekosa nini kwangu? Kwani nimepungukiwa na nini? Kwani nina kasoro gani? Si ndo maswali yetu hayo jamani? Unaanza kujitoa kasoro ambazo huna. Unaanza kujisaili maswali yenye mwanzo yasiyokuwa na mwisho. Unaanza kujifikiria labda sijafanya hivi, sijafanya hivi, sijafanya hivi kwa mume, ndio maana mume kafanya nini? Kaoa. Unasahau kwamba swala hili ni katika kudra zake Allah Subhana wa Ta'ala. Kama amepanga wewe uwe mke wa pili, utakuwa whether you like it or not. Kwa sababu kadari huwezi kuikimbia, bali kadari inakufikia kadri Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyoikadiria kwako. Kwa hiyo wale wanawake ambao tumetangulia kuolewa, inapofikia mahala mwanamume akaamua kuongeza mke, haraka haraka kumbuka kwamba hiyo ni kadari. Allah amekuchagua miongoni mwa wanawake wengi wa Kiislamu, basi wewe uwe mmojawapo wa kuibeba ibada hii. Ibada hii hawachaguliwi wote, wanachaguliwa wanaoiweza. Mwenyezi Mungu huwa hampi mwanadamu mtihani ambao hauwezi. Na mtihani kwa mwanadamu una mambo mawili: kuweza huo mtihani ili upandishwe daraja, au kushindwa huo mtihani ili ushushwe daraja. The choice is yours. Kwamba mtihani ndio umeshakuja kwako, pambana na nafsi yako ushinde, upandishwe daraja, au iache nafsi yako ikukokote inakotaka yenyewe kuelekea, ushindwe ili uteremshwe daraja, ukawe masuli mbele ya Allah Subhana wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ametuchagua sisi wanawake ndio kuwa viumbe ambao tutaingia kwenye ibada hii ya mke zaidi ya mmoja, sababu amejua tunaweza. Yeye ndiye aliyetuumba, anaijua mioyo yetu, anazijua akili zetu. Yeye ndiye aliyetuumba sisi na akawaumba wanaume. Akawaumba wanaume na akawapa mapenzi ya kupenda nini? Wanawake, sio mmoja, wengi. Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'ani kwamba yeye amewaumbia wanaume hubu, mapenzi, shahawat ya kupenda minan nisa, wanawake. Ndio lililoanza. Limeanza mapenzi ya kuwapenda nani? Wanawake, minan nisai. Kisha ndo akasema walbanina, na watoto, walkanatiri mukantarati minadhahabi walfidha, na wingi wa mali. Mapenzi ya mwanzo aliyowaumbia wanaume Mwenyezi Mungu ni mapenzi ya kupenda wanawake. Kwa kuwa mzuri utakavyokuwa, kuwa ndani vizuri utakavyokuwa, lakini atamuona mwingine huenda si mzuri kama wewe, huenda hajitoshelezi kama wewe, lakini akampenda. Kwa nini? Ndivyo Mwenyezi Mungu alivyowaumba. Tunapaswa sisi wanawake wa Kiislamu kuzijadili imani zetu, tukubali kile alichokipanga Allah Subhana wa Ta'ala. Tusimdauti Mwenyezi Mungu, tusidauti Qur'ani, tusidauti mafundisho ya mitume wetu, na tusidauti kadari. Hiyo itatufanya sisi imani zetu ziwe haziko sawa sawa, sababu mwenye imani ya kweli hachagui la kuamini na akaacha jingine. Atamwamini Allah ukweli wa kumwamini, ataamini malaika ukweli wa kuamini, ataamini vitabu ukweli wa kuamini, ataamini mitume ukweli Wa kuamini, ataamini kadari ukweli wa kuamini, na ataamini kwamba siku ya mwisho ipo na tutaulizwa juu ya kila tulichokifanya hapa duniani, chema na kibaya. Mama zangu, uchache wetu wa imani juu ya Allah ndio unaotufanya tuione ibada hii kwetu kuwa ni ngumu. Lakini ukiwa na imani ya kutosha juu ya Allah Subhana wa Ta'ala, huwezi kuidauti ibada hii. Ukiwa na imani ya kutosha juu ya mitume wa Allah, huwezi kudauti. Ukiwa na imani ya kutosha juu ya kitabu cha Allah, huwezi kudauti, kwa sababu ni aya aliyoiteremsha Allah kama aya nyingine. Huwezi kuiamini ya swala ukaacha kuiamini ya ukewenza, ukachagua baadhi ya kitabu na baadhi ya kitabu nyingine ukaacha. Huo sio uumini wa kweli. Kwa hiyo ukijiona una dauti ukewenza, itazame vizuri imani yako, rudi kwa Allah Subhana wa Ta'ala, muombe aithibitishe imani yako ikae sawasawa, ili uone ile hikma ya Allah Subhana wa Ta'ala katika ibada hii tukufu. Mama zangu watukufu, tunatakiwa kumwomba sana Allah Subhanahu wa Ta'ala azifanye imani zetu kuwa thabiti, ili mafundisho yote ya Mwenyezi Mungu na mafundisho yote ya Mtume tuyachukue kwa uzito wa sawasawa. Hilo litatupelekea ibada hii kwetu iwe ni nyepesi. Ikikukuta wewe umetangulia, basi iwe wepesi kuwapokea watakaokuja. Na ikiwa wewe unakwenda umemkuta mwenzio, basi uingie kwa imani. Usianze kuona nimeolewa mimi kwa sababu mwenzangu ana nini? Ana matatizo. We huna. Kuna mwanadamu aliyekamilika? Alkamalu lillah. Mkamilifu ni Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Sisi sote tuna mapungufu, aso hili ana lile. Hili ni jambo la kwanza ambalo mimi kwa mtazamo wangu nimeona linachangia sana sisi wanawake wa Kiislamu ibada hii kuiona ni ngumu, kwamba imani zetu juu ya Allah Subhana wa Ta'ala, juu ya vitabu, juu ya mitume na juu ya kadari zimekuwa ziko dhaifu. Lakini jambo la pili nimesema ni uchache wa elimu. Mama zangu, elimu ndio kitu cha kwanza muhimu kwetu sisi Waislamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomuumba tu baba yetu Adam, cha mwanzo alimpa nini? Elimu. Anasema katika surati al-Baqara, wa'allama Adama al-asmaa kullaha, na nilimpa Adam elimu ya majina ya kila kitu. Lakini ukija kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, amri ya kwanza aliyopewa na Mola wetu aliambiwa iqra, soma. Bismi rabbika alladhi khalaqa, kwa jina la Mola wako aliyeumba. Kwa nini Allah alianza na elimu kwa Adam? Na Allah alianza na elimu kwa nani? Kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, sababu bila elimu hakuna linaloweza kufanyika. Bila elimu maisha yako ya hapa duniani ni hovyo. Bila elimu akhira yako lazima itafisidika. Man arada dunya fa alayhi bililmu wa man arada akhira fa alayhi bililmu. Mwenye kuitaka dunia basi na afanye nini? Na ashikamane na elimu. Na mwenye kuitaka akhera pia ashikamane na elimu. Na mwenye kuvitaka vyote viwili pia ashikamane na nini? Na elimu. Elimu ndiyo ukombozi kwetu sisi wanawake na wanaume wa Kiislamu. Sasa elimu juu ya ukewenza haijaeleweka. Haijaeleweka katika jamii yetu hii ya Kiislamu. Haijaeleweka kwa wanawake wa Kiislamu. Haijaeleweka kwa wanaume wa Kiislamu. Sote hatuna uelewa wa kutosha juu ya ibada hii. Na wengi miongoni mwetu Wanaume wanaoa lakini hawaujui huo uke wenza wenyewe, na wala hawafanyi juhudi ya kujua. Wanawake tunaolewa, mtu kabisa anakwenda kuolewa haambiwi chochote kuhusu uke wenza, kama ni jambo ambalo halipo au hatakuja kufanya nini, kukutana nalo. Hatupewi elimu na uelewa juu ya jambo hili. Lakini hata binti ambaye anaolewa, anaenda kuolewa mke wa pili, anaenda kuolewa mke wa tatu, atafundishwa kumwenzi mume tu, lakini kuhusu uke wenza hafundishwi. Au nasema uongo jamani? Wangapi wakati wanaolewa walifundishwa juu ya uke wenza? Sisi tuliopo humu ndani wangapi wanyoshe mikono? Mmoja tu. Ushafahamu eh? Na mimi labda niseme wa pili. Nilifundishwa, naolewa, nilifundishwa tena mimi basi nilipata bahati ya kufundishwa na baba ambaye yeye mwenyewe ndio nani? Ndio mwanaume anayewajua wanaume wenzie kuliko tunavyowajua sie. Elimu hii imeonekana kama elimu ambayo haifai kufanya nini? Kufundishwa, ambayo mabinti hawafai kuifahamu, ambayo wanaume hawafai kuifahamu. Sasa kama hali ni hiyo, unategemea kutakuwa na salama? Salama itakuwepo? Aliyeolewa hajui, aliyeoa hajui, jamii haijui. Salama inapatikana hapo? Haiwezi kupatikana. Leo unamkuta mwanamke anaishi kwenye uke wenza, muulize uadilifu ndo nini? Anajua? Hajui. Tena atakwambia kabisa, yani mimi mume wangu sio mwadilifu. Sio mwadilifu, anafanyaje? Anayokueleza wala hayana uhusiano na nini? Na uadilifu. Unabakia kumcheka na kumuonea huruma. Lakini kwa nini? Hana elimu juu ya hilo. Unakuta wengi miongoni mwetu wanawake tunalalamikia mambo ambayo hayapo wala hayamo katika sheria. Lakini kwa nini tunalalamikia mambo ambayo hayamo katika sheria? Sababu sheria yenyewe hatuijui. Ndoa tunafundishwa, lakini ndoa ya mke zaidi ya mmoja hatufundishwi. Nakumbuka moja katika mdogo wangu wa shule, wakati mume wake anataka kuongeza mke wa pili, alipomwambia tu kwamba mimi nataka kufanya nini? Kuoa. Akamwambia mume wangu, mimi wakati naolewa nilifundishwa kuishi na wewe tu mmoja, mimi na wewe. Sikufundishwa kuishi mimi na wewe na mwanamke mwingine. Kwa naomba nipe ruhusa nirudi kwanza kwa wazazi wangu wakanifundishe. Na kweli mume alimruhusu na akarudi nyumbani na akakaa wiki hizi mbili. She is very strong, pamoja na kwamba mumewe ana wake watatu. Kwa nini? Alirudi kwa wazee wake wakamuelekeze juu ya ibada mpya. Alikuwa na ibada moja ya ndoa tu, lakini ndoa ya mke zaidi ya mmoja haijui. Wangapi miongoni mwetu huwa tunachukua initiative kama hiyo? Kwa mume wangu anataka kuoa, nikaitafute elimu. Nataka kuolewa mke wa pili, nikaitafute elimu. Nataka kuolewa mke wa tatu, nikaitafute elimu. Ndio kwa nini sasa matokeo yake tunaingia kwenye hii ndoa kishabiki. Tunaingia kuona mimi ninaingia, yule mwenzangu kashindwa. Tunaingia kuona aliyepo naye labda nina mapungufu fulani, ndio maana mume wangu ameoa. Kwa nini? Hatuna nini? Hatuna ilmu juu ya ndoa ya mke zaidi ya nini? Zaidi ya mmoja. Elimu juu ya jambo hili haijawekwa wazi kwa jamii na mabinti wa Kiislamu na wanaume wa Kiislamu. Matokeo yake changamoto zinakuwa ni nyingi na ibada inaonekana kuwa ni ngumu sana. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Leo hii kwa mfano ukipewa kuzungumza na biharusi, alafu ukawa katika mazungumzo yako unamzungumzia swala la nini?
La uke wenza. Kama kuna ndugu yake yuko pale, anakwambia usimueleze habari hizo, unamchulia. Yaani mtu ndo kwanza anaingia, wewe unaanza kumueleza habari za nini? Kwa uke wenza ni nini? Uchuro. Kweli jamani? Matokeo yake sasa mabinti hawaambiwi. Kesho na kesho kutwa linakuja kumkuta anachanganyikiwa kupita kiasi. Lakini ungempa akiba ya nini? Ya elimu. Likimkuta anarudisha akili yake nyuma. Anasema ukti aliniambia 1, 2, 3 kuhusiana na ibada hii. Inamuia wepesi katika kuiendea ibada hiyo. Lakini unaambiwa ni nini? Uchuro. Au unakuta binti anaolewa, maybe ni mke wa pili. Sasa ndo anaandaliwa. Anapewa nini? Elimu. Lakini elimu yenyewe ukiisikiliza ni ya kumharibu badala ya kumtengeza. Anafundishwa kwenda kupambana na mke mwenzie, huyo aliyemkuta au aliowakuta. Sasa wewe unamwandaa mtu kwenda kupambana na mtu asiyemjua. Huyo unayemwendea unajua kajiandaa kiasi gani kwa mapambano hayo? Badala ya kumtengeza binti, tunafanya nini? Tunamharibu. Muelekeze Uislamu umesema nini juu ya ibada hii, ili aingie na akatekeleze ibada hiyo kwa wema na ihsani. Nakumbuka siku moja nilihudhuria darasa. Binti ambaye nilikuwa nimehudhuria hilo darasa, kwanza mimi nilikuwa nimeenda tu nikalikutia hilo darasa. Anapewa darasa la uke wenza, alikuwa anaolewa mke wa pili. Nikaambia, ukti afadhali na wewe umekuja, basi uje basi na wewe utampa mawili matatu. Basi na mimi nikakaa pale darasani, walikuwa ule mtindo wetu wa kienyeji wa darasa ule, kila mtu anasema la kwake yani. Basi akaanza mama mdogo akasema lake, akaja mama mkubwa akasema lake, akaja shangazi akasema lake, dada mkubwa akasema lake, bibi la kwake, dada mdogo la kwake. Katika yote waliomwambia walikuwa wanamwandaa kivita. Wanamwandaa kinini? Nilipoambiwa ukti, basi na wewe sema lako, nikamwambia mimi kwanza na crush yote mliosema nyie. Kama huyu binti haya mliomuelekeza ndo anakwenda nayo kwa mume, hiyo ndoa akashaivunja kabla hajaingia. Hamjamuandaa kwa ajili ya ndoa, mmemwandaa kwa ajili ya mapambano. Kwani mmeambiwa ndoa ni mapambano? Mnamwandaa kwenda kuwa na chuki na uadui na mke mwenzie ambaye hata kumjua hamjui, ambaye hujui atakuwa mwema kwake au atakuwaje kwake, lakini mmeshamwandaa kwa uadui. Ndio unakuta matokeo yake anakwenda kupokelewa vizuri, lakini yeye anafanya ubaya, au anapokelewa vibaya na yeye anarudisha nini? Mapambano. Wakati tumeambiwa jazaa ya wema ni nini? Ni wema, na ubaya haulipwi kwa ubaya, unalipwa kwa nini? Kwa wema. Hiyo ndio neema ya nini? Ya Uislamu. Hakuna ubaya kufanyiana katika Uislamu, ni wema kwa wema tu. Nikamwambia mwanangu, kama haya ulioambiwa ukiyabeba, ndoa yako unaivunja kwa mikono yako miwili. Nikamwambia mimi ninachokuhusia kama mama yako ambaye nipo kwenye ndoa hiyo, kwa sababu wakati huo yeye anaolewa, mimi tayari nina wake wenzangu hawa wawili, tuko watatu. Nikamwambia kwa uzoefu wangu mimi, ukitaka salama katika hiyo nenda kwa wema. Lakini pili, katika kwenda kwenye ndoa hiyo, nenda kafanye ya kwako, ya mwenzio hayakuhusu. Katekeleze wajibu wako na kaishi na huyo dada yako kama dada nduguyo katika imani, na kamtekelezee zile haki ambazo ndugu katika imani anatakiwa afanye nini? Atekelezewe. Hizo tu zinatosha kuwafanyeni muishi kwa wema.
Ukiweza kuishi na mke mwenzio kwa zile haki sita tu ambazo Muislamu anatakiwa amfanyie Muislamu mwenzie, zinatosha kuwafanya muishi kwa nini? Kwa wema. Sababu hata kama yeye atakuwa na ubaya na wewe, jamani, na uso umeumbwa na nini? Na haya. Atafika mahala ataona haya, ataacha ule ubaya bila kuambiwa na mtu. Kwa tunapaswa kuwaelekeza mabinti wanapoolewa juu ya ibada hii. Tunapaswa kuwaelekeza watoto wetu wa kiume wanapooa juu ya ibada hii. Na anapokuja mwanao, kaka, ndugu wa kiume anataka kuoa mke wa pili, muelekeze juu ya ukewenza vizuri. Sababu mara nyingi uelewa unapokuwa sio mzuri, mume anaweza akawa ni chanzo cha migogoro baina ya wake zake. Yaani yeye ndiye anakuwa chanzo cha ugomvi. Ya huku anayapeleka huku na ya huku anayapeleka huku. Wakikutana wenyewe inakuwaje? Si vita hiyo? Kwa tunapaswa jamani tujue kwamba kutokuwa na elimu ya kutosha ya ibada hii kumeifanya ibada hii imekuwa ni mtihani. Kwa tujitahidi elimu juu ya ukewenza isiogopwe kufundishwa, ifundishwe, ieleweke, ijulikane, ili tunapojaliwa kuingia kwenye ibada hii tuingie tukiwa na uelewa wa kutosha, na walio nje wawe wema na wanawasaidia walio ndani kuifanya ibada hii vizuri. Naomba tustopu hapo, kisha tutaendelea vipengele vingine baada ya swala inshallah. Tunamshukuru Allah kwa kutujalia kuipata swala ya alasiri. Si wote wanajaliwa jamani, hii ni neema miongoni mwa neema zake Allah Subhana wa Ta'ala. Tunarudi katika mada yetu. Tulikuwa tupo kwenye kuangalia yale mambo ambayo tunahisi kwamba yanachangia kuifanya ibada hii ya ukewenza kuwa na changamoto na kuonekana kwamba ni ibada ngumu. Tupo kwenye kipengele cha tatu, kueleweka vibaya kwa dhana ya uadilifu. Uadilifu, ndugu zangu, ndio msingi muhimu katika ndoa hii ya mke zaidi ya mmoja. Allah Subhanahu wa Ta'ala alipowaruhusu wanaume kuoa mke zaidi ya mmoja, aliwaruhusu kwa sharti la nini? La kuwa waadilifu. Ina maana msingi mkuu wa ndoa hii ya mke zaidi ya mmoja ni swala zima la uadilifu. Na mara nyingi unapozungumzwa na wanawake au unapotajwa tu ukewenza, pointi namba moja wanawake watakaoisema kwamba ni nini? Wanaume sio waadilifu, si ndio eh? Yaani yeye yuko peke yake ndani, ndio mume tu kamwambia kwamba nataka niongeze mke mwingine, anamwambia uadilifu utauweza? Mimi huwa nasema na narudia kusema tena, huwezi kuupima uadilifu wa mwanaume kama uko peke yako. Muache aoe kwanza, alafu ndo utampima, ndio utajua kama anaweza au hawezi. Alafu baada ya hapo utakuwa na haki ya kumjaji. Lakini kabla ya hapo utasemaje sio mwadilifu? Unampimaje yani? Unacho kipimo cha kumpimia? Hakipo. Huo unakuwa ni wasiwasi wetu tu sisi wanawake, kama mimi tu niko mmoja hanitimizii mambo yangu yote, tukiwa wawili ndo ataweza. Mambo yako yote hakuna anayeweza kufanya nini? Kuyatimiza. Huo ni uhalisia. Anayeweza kumtimizia mwanadamu mambo yake yote ni Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Lakini mwanadamu mwenzio usitegemee hata siku moja ataweza kukutimizia mambo yako yote. Hawezi jambo hilo mwanadamu. Jambo hilo lipo kwenye milki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake, na yeye peke yake ndiye anayeliweza. Sasa dhana hii ya uadilifu itaeleweka vizuri na kutumika ipasavyo, itapunguza kama sio kuondosha kabisa changamoto za ndoa hii ya mke zaidi ya mmoja. Mara nyingi unapotajwa uke wenza, iwe ni kwa wanawake, iwe ni kwa wanaume, iwe ni kwa jamii kwa ujumla wake, jambo kubwa ambalo huwa linazungumzwa ni swala zima la nini? La uadilifu. Kwamba hao wanaume wanaooa hawana uadilifu, hao wanaume wanaooa hawaujui uadilifu, hao wanaume wanaooa hawafanyi uadilifu baina ya wake. Lakini tunasema hivyo sasa, muhoji huyu anayesema hivyo, we uadilifu unaujua? Unapozungumzia kwamba mwanamume sio mwadilifu, anafanyaje? Atakwambia labda yule kamnunulia hichi, mimi hajani. Unakihitaji? Ni hitajio lako hicho kitu kwa wakati huo? Hilo ni swali la msingi sana la kufanya nini? La kujiuliza. Sababu kuna tofauti kati ya usawa na nini? Na uadilifu. Uislamu umewataka wanaume wawe waadilifu, haukuwataka wanaume wafanye sawa baina ya nani? Ya wanawake. Kwa sababu usawa ni kitu ambacho unaweza ukawa umefanya sawa kwa wake zako wawili, lakini mmoja ukawa umemuonea kwa usawa huo. Au unasema uongo jamani? Kwa mfano, unaweza ukasema mimi nataka nifanye usawa, ukapeleka katika nyumba zako mbili zote mchele kwa idadi inayofanya nini? Inayofanana. Huku kilo 10 na huku kilo 10. Huo ni nini? Lakini nyumba moja ina watoto 8 na nyumba nyingine ina wawili. Huyu kafanya uadilifu? Lakini tukapeleka sawa sawa jamani. Si ndio eh? Huku kilo 10 kuna watoto 8, ndani ya siku 5 mchele umefanya nini? Umekwisha. Kule kuna wawili watakaa siku 20 mchele haujafanyaje? Haujaisha. Kama mwanamume hajitambui, atamwambia huyu mwenye watoto 8, we mbadhilifu, unatumia vibaya. Kumbe yeye amefanya usawa na hakufanya uadilifu. Unakwenda kuwanunulia maybe wake zako nguo, umekwenda Tandika kuwanunulia vitambaa, ukanunua kitambaa mita 3 mita 3, wake zako hawa wawili. Ukinunua mita 3, even baina yangu mimi na mke mwenzangu anayenifuatia, yeye utakuwa umemdhulumu. Utakuwa umefanya usawa kutununulia mita 3 3, lakini mwenzangu atashona sketi, mimi nitashona nini? Gauni, na litanitosha vizuri kabisa kwa kujimwaga. Kwa nini? Maumbile yetu hayafanani. Kama ni kivazi, mwingine anapenda rangi ya bluu, mwingine anapenda nyekundu. Umewanunulia wote bluu, mmoja ataridhika, mwingine hatoridhika. Mwambie unataka rangi gani? Mie nyekundu. Wewe gani? Mie bluu. Huyu nyekundu, huyu bluu. Si tumewanunulia wote vitambaa. Sasa dhana hii ndivyo tunavyoielewa kweli? Uelewa wetu sisi ni juu ya usawa baina ya nani? Ya wanawake. Na uelewa wetu si juu ya uadilifu baina ya nani? Ya wanawake. Tunapozungumzia uadilifu, nini maana yake? Uadilifu ni kuweka kila kitu mahala pake panapostahiki. Kuweka kila kitu mahala pake panapofanya nini? Panapostahiki. Ina maana wewe una wake wawili, una watatu, una wanne, basi kila mmoja muweke mahala pake anapostahiki. Matamanio ya hawa wanawake hayako sawa, mapenzi ya hawa wanawake hayako sawa. Anachopenda huyu sicho anachopenda yule. Kila mmoja umpe kile anachostahiki. Hapo ndipo utakapokuwa umefanya uadilifu.
Tuchukulie mfano, mwanamume anakuja nyumbani kwa mke huyu na kwa mke huyu, hata kama atakaa mule ndani masaa yanayofanana, humu masaa 12 na humu masaa 12, atakayofanya mle ndani yatafanana? Yatafanana? Sasa akifanya yasiyofanana, tutasema hajafanya uadilifu, si ndio eh? Lakini sisi wenyewe wanawake hatufanye nini? Hatufanani. Kwa hiyo kila mmoja atafanya lile ambayo yeye analiweza kwa nani? Kwa mume wake. Na akienda kule nako pia atafanya yale ambayo yule anayaweza kwa nani? Kwa mume wake. Alimradi kote amefanya nini? Ameenda. Hatufanani sisi. Kwa hatuwezi kufanyiwa kila kitu sawa sawa. Tukifanyiwa kila kitu sawa sawa, tutakuwa umefanywa usawa na haujafanywa uadilifu, na ni lazima manunguniko yatafanya nini? Yatakuwepo. Na ndio maana manunguniko yapo, kwa sababu wengi miongoni mwa wanaume hiyo dhana ya uadilifu hawaijui. Wanafanya usawa baina ya wanawake, hawafanyi uadilifu. Unataka kumpeleka mwanamke bichi, mwingine kwenda bichi anaona kaenda kupoteza nini? Muda. Nile tu nikapiga na upepo pale, kuogelea kwenyewe hapendi wala nini. Mpeleke kule yeye ambako anapofanya nini? Anapapenda. Anataka kupelekwa bichi, apelekwe. Anataka kupelekwa Dar es Salaam Zoo, apelekwe Dar es Salaam Zoo. Alimradi wote umewatoa nini? Umewatoa out. Hapo atakuwa amefanya uadilifu, amemuweka kila mmoja mahala anapostahiki. Lakini ukilazimisha kwamba hey, anampelekaga yule bichi, yule mwingine hampeleki, kakwambia anataka kwenda bichi, tunakuwa mashadada wa kushadadia mambo yasiyotuhusu. Mipangilio ya watu hatuijui, mapenzi yao hatuyajui, makubaliano yao hatuyajui. Tunatangaza mwanaume sio mwadilifu. Nakumbuka mtu mmoja alikuwa ananiambia, mbona mara kwa mara namuona mume wako na yule mke mwenzio kwenye gari, mbona wewe sikuonioni naye? Nikamwambia mishe mishe zangu mimi, mume wangu afanye nini? Haziwezi. Nitamtesa bure mtoto wa watu. Na mishe mishe ajabu ya Rahmani. Nikisema azitimize ratiba zangu mimi, wallahi nitakuwa nampa nini? Mateso. Alimradi ruhusa ninayo. Kwani daladala hakuna? Kwani bajaji hakuna? Kwani hizo bodaboda ni za kina nani? Madhali nimepewa ruhusa mimi, bajaji iko wapi yule? Daladala iko wapi yule? Ye mwenzangu ambaye anakwenda hapo tu karibu na mume, nafasi anayo, na ampeleke. Na kwangu mimi naona amenifanyia uadilifu, ameniacha na uhuru wangu wa kufanya kazi ya Allah Subhana wa Ta'ala. Na mwingine amemwacha na uhuru wake, lakini wapambe linawakereketa, jambo ambalo halifanyi nini? Haliwahusu. Wanamuona sio mwadilifu, wakati mimi mwenyewe namuona mashaallah. Tuielewe vizuri dhana ya nini? Ya uadilifu. Yule ana drive, yule hafanyi nini? Ha drive. Amekwambia nataka kudrive. Kuna watu waoga barabarani, anajigongesha mwenyewe kabla hajagongwa. Nasema uongo? Yeye kashasema mume wangu mimi mambo ya gari hata. Wewe unataka kulazimisha na yeye apewe nini? Apewe gari. Unataka akafe? Hatufanani. Hatuwezi kufanyiwa sawa sawa. Na ndio maana Uislamu haukusema wafanye usawa baina ya wanawake. Wameambiwa wafanye uadilifu baina ya wanawake. Kila mmoja apewe haki yake vile anavyostahiki. Tuchukulie kwa mfano mwanamume anataka kusafiri safari ya kidawa. Kuna mke mmoja mwanadawa, mwingine sio mwanadawa, atakwenda na nani? Tutasema kampendelea, si ndio eh? Na siku nyingine akienda kwengine kuna komfaa huyo, atafanya nini? Atakwenda naye. Mwanamume amesafiri kikazi, Kuna mwanamke ni mama wa nini? Wa nyumbani. Na mwanamke mwingine mfanyakazi. Mbona kila akisafiri anasafiri na yule? Huyu ni mfanyakazi. Kwa hiyo aache kazi asafiri na mume? Inawezekana jamani? Hapo tutasema hajafanya uadilifu? Kafanya. Huyu mwingine fursa hana. Huyu mwingine fursa anayo. Lazima aende na huyu mwenye fursa akamhudumie mume huko safarini. Uislamu ulipoiruhusu hii ndoa ulikuwa na hikma zake. Haya, sote tuwe wafanyakazi, sote tuwe na mishemishe zinazofanana. Huyu mwanamume saa ngapi akitaka kupumzika atapumzishwa. Wote tuko barabarani, wote tupo kazini, wote tupo kwenye mishemishe. Basi yule ambaye anawasa atamhudumia nani? Mume. Na wewe wasaa wako ukipatikana, na wewe utamhudumia kwa wakati wako. Huo ndio nini? Ndio uadilifu. Lakini sisi tunauelewa vibaya. Tunalalamikia mambo ambayo hayapo. Tunalalamikia mambo ambayo sheria sivyo ilivyoelekeza. Kwa tunapaswa sote kwa umoja wetu, waume wausome uadilifu vizuri na waujue. Wanawake tuusome uadilifu vizuri na tuujue. Jamii kwa ujumla wake iusome uadilifu vizuri na ujue. Haya malalamiko yasiyokuwa na kichwa wala miguu yataondoka, na tutawaachia wenyewe wenye ndoa zao wajivinjari wanavyotaka wao. Ule upekepeke wetu utafanya nini? Utapungua, sababu upekepeke unachangia sana kuzifanya ndoa za mke zaidi ya mmoja ziwe na changamoto nyingi. Wenyewe wanaelewana, nyie mnawatiatia maneno maneno mpaka mtu anaona lakini kweli, wakati hao mwenyewe alikuwa amefanya nini? Ameridhika. Mineno mineno yenu inawafanya watu waanze kuona lakini kweli, anaanza kuona lakini kweli, lakini kweli. Migogoro inaanza ambayo hata sababu haina. Uislamu umeelekeza kila kitu, umeelekeza kila kitu. Hakuna kitu ambacho Uislamu umekiacha. Mume anataka kusafiri, kaelekezwa afanye nini. Inapokuwa mke mmoja ni mgonjwa na anahitaji huduma ya karibu ya mume, umeelekeza Uislamu tufanye nini? Maisha ya Uislamu ni maisha ya wema na kuoneana nini? Huruma. Hakuna rigidity katika Uislamu kwamba ikiwa hivi ndo hivi. No. Uislamu unaruhusu flexibility, kujifiksi kadri mambo yanavyofanya nini, yanavyokwenda, ndivyo maisha yanaenda na maisha yanakuwa nini? Yanakuwa mepesi. Uislamu umeelekeza kuwa uadilifu sio jambo jepesi. Uadilifu sio jambo jepesi. Lakini pia umewataka wanaume wasiegemee upande mmoja, na umeeleza madhara ya kufanya hivyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani, katika surati Nisa aya ya 129, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, walan tastati'u an ta'dilu baina nisai walau harastum fala tamilu kullal maili fatadharuha kalmuallaqa wa in tuslihu wa tattaqu fa inna Allaha kana ghafuran rahima. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, na wala anawaambia wanaume, hamtoweza kuadilisha baina ya wanawake japokuwa mtapania au mtafanya bidii katika hilo, basi msimili muelemeo wote kwa mke mmoja, mkamwacha mwingine kama kitu kinachoning'inia. Na mkisuluhisha mkawa na takwa, basi hakika Allah daima ni mwingi wa kughufiria na mwenye kurehemu. Hiyo ni surati Nisa aya 129. Aya hii inazungumzia nini?
Kuna mambo wanaume wanaweza kuyafanyia uadilifu, lakini kuna mambo hawawezi hata kama watataka. Jambo gani ambalo hawawezi hata kama watataka? Ni mapenzi ya moyoni. Hilo halipo katika milki yao, lipo kwenye milki ya Allah Subhana wa Ta'ala. Kwa hiyo ikatokea mwanamume ana wake wawili, ana wake watatu, ana wake wanne, akampenda zaidi mmoja kuliko wengine. Maybe huyo mmoja anamfanyia mazuri zaidi ya wenzie. Maybe huyo mmoja anapendeza zaidi kwake kuliko wengine, na kadhalika na kadhalika. Walichokatazwa ni kumili upande mmoja. Kwa vile huyu unampenda sana, basi kwake siku tatu, kwa wengine siku moja. Hiyo imekatazwa. Ukamwacha huyu mmoja hajijui kwamba nina mume mimi au sina. Wengine wakishaoa wanapotea kabisa kwa nyumba moja, ima kwa yule alotangulia au kwa huyu alofanya nini, aliyekuja. Wengine zamu hazieleweki, mmoja siku 7, mwingine siku 2, mmoja mwezi mzima, mwingine siku 3, mwingine wiki, mwingine siku moja. Alimradi ni vurugu mechi. Huko ndo kunakoitwa kumili upande mmoja, na ndiyo jambo ambalo na waasa wanaume wajitahidi kuepukana nalo, la sivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi, mwenye wake wawili na akaelemea kwa mmoja wao atakuja siku ya Kiyama huku upande wake mmoja wa mwili ukiwa umelemaa. Na katika hadithi nyingine upande mmoja umeoza. Hadithi hii imepokewa na Abu Daud. Kwa hiyo wanaume wanapaswa wasiegemee upande mmoja wa wanawake na wakamwacha mwingine bila kumtendea haki yake vile inavyopaswa. Hata kama mmoja anakuvutia zaidi, hata kama mmoja anampenda zaidi, madhali umeamua kuoa wawili, ulijipima ukajiona kwamba uadilifu unafanya nini, unauweza, basi fanya kwa wake wote kwa uadilifu. Sio mmoja unampendelea mwingine unamwacha nyuma. Na katika hili wanaume watakuwa masuli sana walio wengi. Kuna wanaume, kesi mimi napata nyingi sana, mwanamke mmoja ni mfanyakazi na mwanamke mmoja ni mama wa nini? Wa nyumbani. Huyu mama wa nyumbani ndo anayemhudumia, huyu mfanyakazi anamwacha ajihudumie mwenyewe. Hiyo ni dhulma. Hela ya mwanamke ana uhuru wake wa kuifanyia anavyotaka yeye mwenyewe. Ulipoamua kuongeza mke, ulijipima ukajiona unafanya nini? Unaweza. Weza anafanya kazi au ni multimillionaire, bado unawajibika kumhudumia kama unavyomhudumia huyu mwanamke mwingine. Akiamua yeye kwa hiari yake kusaidia chochote ndani ya nyumba, kwa vile anafanya kazi, kwa vile anafanya biashara, ni hiari yake. Na msiwatweze wanawake kuwasaidia majukumu yenu. Mliamua kuwachukua kwenye nyumba za wazazi wao kwa sababu mliona mnaweza kuwahudumia. Kama mlikuwa hamwezi, mngewaacha baba zao na kaka zao waendelee kuwahudumia. Hiyo ni dhulma ambayo wengi wanaume wenye mke zaidi ya mmoja wanaifanya. Acheni dhulma hiyo kama mnataka radhi za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo wanaume wanapaswa wausome vizuri uadilifu na waujue, ili wasiingie kwenye hasara kubwa siku ya Kiyama ya kuupata moto wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini jambo la nne ni mifano mibaya ya ndoa za ukewenza zilizotangulia. Ndoa nyingi za ukewenza ni ndoa zenye chuki, ni ndoa zenye magomvi, ni ndoa hazina raha wala amani, ni ndoa zenye migogoro isiyofanya nini, isiyokwisha. Baadhi ya wake waliotangulia wanawapokea wenzao kwa chuki na uhasama mkubwa sana.
Na baadhi ya wanaofuata, wa pili, wa tatu na wa nne, wanaingia kwa vishindo vikubwa kwenye ndoa za nini? Za wenzao. Wanaingia kwa dharau. Wanawatazama waliotangulia kama watu walioshindwa kuhudumia nani? Mume. Ndio maana yeye akafanya nini? Akaolewa. Mimi siku zote huwa nasema kama huyu alikuwa akashindwa na mume kamuona hafai, angemwacha kwanza ndo akakuoa wewe. Ukiona bado yupo, ana nafasi bado kwa mume. Wewe umeletwa kama ziada. Muwe wawili mshirikiane kwenye kumhudumia nani? Mume. Muwe watatu mshirikiane kwenye kumhudumia mume. Muwe wanne mshirikiane kwenye kumhudumia mume. Unapoolewa wewe uliyekuja, usione kama mwenzako hawezi ndio maana umeolewa wewe. Wewe unaweza. Sasa ndio kwanza unakuja, unajijuaje kama unaweza? Unajua yule anamhudumia mume kiasi gani? Unajua alikomtoa mpaka kafika hapo? Tusijidanganye nafsi zetu. Ukiolewa ukaingia kwenye nyumba, ingia kwa heshima na nini? Na adabu. Na muone yule au wale uliowakuta ni dada zako. Muendelee kuishi kwa wema na ihsani, mumlee mume wenu. Uhasama haufai kitu chochote. Siku hizi ukiingia kwenye status za wake wenza, utajua tu maisha wanaofanya nini, wanayoishi. Ni vijembe kwa kwenda mbele. Watu wanaitana scraper. Ni dhulma kubwa sana. Unamuhitaji mwanamke mwenzio scraper? Wewe nani? Aliyemuumba mwenyewe hakumuita hivyo. Unajiona wewe bora, huo ubora umeupata wapi? Na wewe ni binadamu kama alivyo yeye. Wote mmeumbwa kwa nini? Kwa udongo. Unaupata wapi ubora dhidi ya mwanamke mwenzio? Nakumbuka kisa kimoja kilitokea Unguja. Mwanaume mke wake wa kwanza ni mwembamba kama mie hapa. Alafu akaoa mke wa pili, mtu na jishepu lake, wenyewe wanavyojisemea. Neema za Allah wanasema zipo, kama anavyosemaga Sheikh Kipozeo. Basi siku hiyo mume akamchukua bi mdogo akampeleka kwa bi mkubwa, akafanya nini? Wakajuane, akamtambulishe. Wakakaa pale hadi ukafika muda wa swala. Mume akawaambia nendeni mkatie udhu, tuje tufanye nini? Tuswali. Bi mkubwa akamchukua mdogo wake akaenda naye wapi? Uwani huko. Bi mdogo kufika kule uwani akaanza mashauzi. Akavua baibui akampa bi mkubwa amshikie. Akavua mtandio akampa bi mkubwa amshikie. Ili tu amuonyeshe kile kipenseli alichokivaa huko ndani, jinsi kilivyoshika nini ile shepu yake. Alafu akaanza kumuuliza yule bi mkubwa, wewe una shepu kama hii? Mwenzie akamjibu sina. Una jihipsi kama hili? Akamwambia sina. Una jikono kama hili? Akamwambia sina. Kila alichomwambia unacho, alimwambia nini? Sina. Akasema ndio maana Bwana kaja kunioa mimi mwenye nyama nyama zangu. Akamwambia mche Allah. Usipomcha Allah, hizo nyama wataenda kufaidi wadudu kaburini. Mche nani? Nyama si kitu. Allah akiamua kuzichukua is just a fraction of second. Zote zimefanya nini? Zimepukutika. Alinipenda mimi hivi hivi nikiwa sina nyama, na nakupenda wewe hivyo hivyo na nyama zako. Kila mmoja aplay roli yake kivyake vyake. Babu yangu siku moja aliniambia, bibi, Allah amrehemu, bibi, unajua nyinyi wanawake mlipo kwenye ukewenza mna tatizo moja. Kama tatizo gani babu? Tatizo la kujikagua na kujisaili.
Mume anapooa unaanza kujikagua, labda kaoa kwa sababu mie hivi, hasa akimwoa mtu ambaye hamfanani. Sasa tamuoje mnayefanana? Na sisi wanaume tunapenda vya tofauti tofauti. Wewe unaweza ukakaa bibi yangu unajiumiza kichwa kwamba labda kafata weupe, kumbe mwenzio wala. Labda kafata ile shepu, kumbe mwenzio wala. Inawezekana alichofuata hapo hela tu, alafu wewe unafanya nini? Unahangaika. Inawezekana kafata mwanya tu. Sisi wanaume kwa mwanamke unaweza kufuata kitu hichi kimoja tu na mengine yote unavumilia. Kwa hiyo usikae kujikagua na kujisaili. Madhali upo, kaletwa mwingine, nafasi yako kwenye moyo wake ipo. Timiza wajibu wako, lea ndoa yako, tegemea radhi za Mola wako. Na wahusieni na nyinyi kama mimi babu yangu alifanya nini? Alivyonihusia. Acheni kujisaili, wewe ni mzuri na hakuna mzuri kama wewe duniani. Ulivyo unafanana na mtu, basi ndio hivyo hivyo. Jiamini na jione kwamba lakad khalaqnal insana fi ahsan taqwim. Kila mmoja ahsan takwimu yake ni vile ulivyoumbwa. Jikubali na jiamini na usitishwe na mwanamke mwenzio. Ana nini cha ziada ambacho wewe huna? Play your role, muache na yeye play role yake. Sasa hii mifano mibaya ya wanawake wenzetu wanaoishi kwenye ukewenza inawafanya wanaokuja wajenge uoga. Mwanamke akiambiwa mimi nina mke nataka nikuoe, anasema naingizwa kwenye moto wa nini? Wa jahannam. Kwa nini? Sababu kila ndoa ya ukewenza aliyoiona anaona ni balaa tupu, hakuna nini? Hakuna wema. Lakini bado nasema ziko ndoa za ukewenza nzuri sana, tuzitazame pia hizo. Kwani tuangalie ubaya tu? Kwani hakuna wakewenza wanaoelewana? Kwani hakuna wakewenza wanaopatana? Mimi na wadogo zangu wote tunaelewana na tuko wanne. Shida iko wapi? Tatizo ni mentality zetu. Kama ndoa zote za ukewenza mbaya, wewe kaifanya ya kwako iwe nzuri, ili wewe sasa ndio wewe mfano wako nini? Wa kuigwa. Sio na wewe uige mifano mibaya ya watu wengine. Humu ndani kuna watu ni wake wenza wako humu, na ninawaona wamekaa hapa na hapa, wamekuja wote kwenye nini? Kwenye muhadhara. Kwani tusichukue mifano hiyo? Kwani tunachukua mifano mibaya tu, mizuri hatuitaki? Tuangalie mifano mizuri, tuige kutoka katika mifano mizuri. Kila mmoja kwa nafasi yake, akiamua ya kwangu mimi nataka iwe ni ndoa ya ukewenza ya nini? Ya mfano. Basi ndoa zote za ukewenza zitakuwa za nini? Za mfano. Tuacheni chuki zisizokuwa na nini? Na sababu. Unamchukia mwenzio wala hajakufanya kitu. Unamchukia mwenzio kwa kuwa tu ni mke mwenzio. Inashangaza sana. Wote mmependwa, mmeletwa, alafu mnachukiana. Sasa mnachukiana nini? Hakuna sababu ya kumchukia mwanamke mwenzio. Hakuna sababu ya kugombana na mwanamke mwenzio. Kama kuna sababu ya kugombana, gombaneni na aliyewaleta. Yeye kapendwa kama ulivyopendwa wewe. Ujinga wetu wanawake, tunagombana sisi, tunamwacha mwanaume anakuwa huru na free, anajiona kidume, anagombaniwa. Sisi wenyewe kwa wenyewe hatuelewani, hatupandani, hatuwezi kukaa pamoja. Yule aliyotukusanya akatuleta pale, tunamwacha kitambi kinazidi kufanya nini? Kuota. Sisi madukuduku yanatujaa, watu wanazidi kubadilika mpaka yani ile nini, haiba ya nyuso zinafanya nini? Zinapotea. Tuache hizo wanawake, tupendane sisi kwa sisi. Na kama kuna wakumsubukua, tumsubukue huyo mwanamume. Hawa wanaume tukifanya hivyo watakuwa na adabu.
Hawana adabu kwa sababu wanajua sisi hatufanyi nini? Hatuelewani, hatuwezi kukaa pamoja. Na tunapokuwa sisi hatuelewani, ndio tunawapa wao nafasi ya kutuchezea zaidi. Inafika mahala mwanamume hayupo kwa mke wa kwanza wala kwa wa pili, yuko hapo katikati hapo, kwa sababu hatuelewani. Huyu wa kwanza hawezi kumuuliza wa pili na wa pili hawezi kumuuliza wa kwanza. Mnadhulumiwa nyote wawili. Huyu anamchukia huyu akidhani mume yupo kwake, na huyu anamchukia huyu akidhani mume yuko kwake. Kumbe kote hayupo na kuulizana hatuwezi. Wako wanaume hawapendi wake zao waelewane. Kwambia wanawake wakielewana unashikishwa adabu. Akikimbilia huko anaambia baba rudi. Kuna wadada fulani nawafahamu, mashosti zangu wako hawa watatu kwenye ndoa yao. Mume akiharibu huku anakimbilia huku, akifika anaambiwa leo sio zamu yako, umekuja kufuata nini? Ah, mwenzio huko, rudi karekebishe, mimi sio kimbilio. Kwa leo unakimbilia kwangu ili kesho likitokea kwangu ukimbilie kwengine, hiyo haiwi. Kwa mwanaume ana adabu zake kwa hawa wake zake, sababu hakuna anayekubali mwenzie adhulumiwe. Ndugu zangu, mke mwenzio ni nduguyo katika nini? Katika imani. Tunapaswa tufahamu hivyo. Ukimfanyia wema, umemfanyia wema nduguyo katika nini? Katika imani. Mke mwenzio sio adui yako, mke mwenzio ni ndugu yako. Innamal mu'minuna ikhwa, hakika waumini wote ni ndugu. Kuolewa ndoa moja isiwe sababu ya kuchukiana. Kuolewa ndoa moja iwe sababu ya kuongeza mapenzi baina yetu. Jamani, wema hauozi. Albiru la yabla. Tendeaneni wema. Usipoona faida ya wema huo hapa duniani, utaipata kesho akhera. Jambo la tano ni mabadiliko ya waume baada ya kuongeza wake. Changamoto nyingine kubwa katika ndoa hizi za mke zaidi ya mmoja ni baadhi ya wanaume kuwabadilikia wake zao baada ya kupata wake wapya. Wana mambo ya kipya kinyemi. Akipata kipya anasahau alikofanya nini, alikotoka. Anasahau wema wote aliofanyiwa na mke wake kwa miaka yote hiyo kabla hajaongeza mke mwingine. Anamuona huyu aliyetangulia hafai, anamuona aliyekuja ndio anafaa. Wanaume wengi wanapoongeza wake wanawadhulumu sana wanawake waliotangulia. Zamu zinakuwa hazieleweki, huduma muhimu hazipatikani, kila kitu priority anapewa yule aliyofanya nini, aliyekuja. Hii ni dhulma. Wanaume wanapaswa kuiacha dhulma hii. Alikuwa na mke wake wanaishi vizuri tu, anamsifu kila siku, mke wangu we mzuri, mke wangu unajua kupika, mke wangu hivi, mke wangu vile. Baada ya kuoa mke mwingine, huyu kawa mshamba, hajui tena kupika, hajui tena kujipamba, hajui tena kuvaa vizuri, hana mawazo tena. Hii inawafanya wanawake ambao waume zao wanataka kuoa wanakuwa waoga. Ana akiona yalotokea kwenye ndoa nyingine anasema na mimi sijui wangu akioa ndo itakuwa hivyo hivyo. Inamfanya mwanamke anaamua kuresist, mwanaume asifanye nini? Asioe. Inafika mahala wengine mpaka wanaresist katika njia zisizokuwa halali kwa kufanya nini? Ushirikina. Mabadiliko ya waume kwa wake zao waliotangulia, wanawajengea dharau wale wanawake waliotangulia. Imewafanya wanawake wengi sana wamekuwa waoga sana katika ndoa hizi za mke zaidi ya mmoja. Lakini kingine Kitendo hiki cha kuwabadilikia wale wake zao wa mwanzo kinawapa kiburi na jeuri hawa wake wanaokuja. Lakini wakati mwingine wanaume wanafika mbali zaidi kueleza mpaka madhaifu ya yule mke aliyetangulia, na kama kuna mabaya anayasema kwa yule mke aliyekuja. Hii ni dhulma. Unamfanya huyu amuoneje yule mwenzie? Siku moja nilienda mahala kupaka piko. Sijui tena wanawake mkishakutana 4, 5, 6. Tupo pale tunasubiria kupakwa piko. Dada mmoja akawa anazungumza, yeye ni mke wa pili. Anazungumza yani ubaya wa mke wa kwanza. Yani toka nimeolewa nakwambia hivi na hivi na vile, anajisifu. Akawa anasema ni mume wangu kaniambia amenioa mimi kwa sababu yule mke mwenzangu yule anakojoa kitandani. Mimi nikamuuliza, huyo mumeo toka amemuoa huyo mke mwenzio mpaka leo wana miaka mingapi? Akaniambia 15. Nikamwambia kwa kaweza kuvumilia mikojo ya miaka 15 eh? Nikamwambia usijidanganye mwanamke mwenzangu nafsi yako. Kama leo kaweza kukaa na mwenzio miaka 15 alafu anamsema kwako kwamba anajikojolea ndio maana kakuoa wewe. Atapokuchoka wewe atamwambia huyo atakayefuata unajinyea kitandani. Wewe ona raha tu kutangaza kashfa ya nani? Ya mke mwenzio. Jua na wewe akikuchoka atakukashifu kuliko alivyomkashifu huyo mke mwenzio. Chemsha akili yako, huyo mwanaume sio mwema. Huwezi kusema, tujalie kweli. Unasemaje udhaifu wa mwanamke wa mkeo uliokaa naye miaka 15 na kuzaa naye kwa mwanamke aliyekuja leo ambaye hata bado hujamjua vizuri? Huo ni nini? Ni mtihani na udhaifu mkubwa ambao baadhi ya wanaume wanao, wanapelekea wanawake wanakuwa hawako comfortable na ndoa hii ya mke zaidi ya mmoja. Kwa tunapaswa kuwaasa waume zetu wanapoamua kuoa wake wengine wasiwabadilikie wale waliotangulia, wawatreat wote wawili kwa uadilifu. Hata kama ana madhaifu, madhali umeweza kuyavumilia ukaendelea kubaki na yeye, basi ndio uendelee kuyavumilia, usimdhulumu. Dhulma itakupeleka pabaya mbele ya Allah Subhana wa Ta'ala. Lakini jambo la mwisho ni mtazamo hasi wa jamii juu ya ukewenza. Jamii yetu ina mchango mkubwa kwa wanawake kuogopa ukewenza. Ukewenza unasemwa vibaya sana katika jamii. Leo katika jamii utasikia watu wanasema ukewenza hausilimu. Ukewenza haufanyi nini? Hausilimu. Kwani hakuna wema katika nini? Katika ukewenza. Sasa anayeusikia hivyo unafikiri anajifunza nini? Lakini leo unamsikia kwenye jamii mtu anasema ukewenza nyama ya mfupa haitafuniki. Kwa hiyo fanya ufanyavyo, lakini haitafuniki. Haiwezekani kufanya nini? Kutafunika. Unamsikia mtu anasema mke mwenza fanya ufanyavyo hasarifiki. Kwa hiyo hata umfanyie nini mke mwenzio, hafanyi nini? Hasarifiki. Hawezi kuona wema wako, si kweli. Hii misemo yote mimi nasema sio nini? Sio kweli. Kwa jamii inapaswa ibadilike, isimuone mtu ambaye mumewe kaongeza kuwa ameshindwa. Leo hii ikitokea mume wako akaoa, wale wenzako waliokuzunguka wanakushangaa na kukuona kama vile umeshindwa kumlea nini? Kumlea mume. Kwa dada mmoja kule kwetu tunakoishi kule Geza, mumewe aliongeza mke. Shoga yake kipenzi, unajua alimwambia nini? Alimwambia penye mtu hapaingii mtu, ukiona pameingia mtu hakuna mtu. Maana yake ni nini? Kwamba yeye sio mtu, ndio maana pameingia nini? Mtu. Maneno gani ya kifedhuli hayo?
Yule dada akawa anajisikia vibaya na unyonge sana kwa mume wake kuoa. Mungu Bwana wajisemeavyo Waswahili sio Athumani. Miezi miwili baadaye na yeye mume wake akafanya nini? Akaoa. Akamwambia, vipi? Mbona penye mtu pameingia mtu? Na yeye mumewe alivooa alichanganyikiwa kupita kiasi. Kwa nini alichanganyikiwa? Alijiona kwamba kama vile wakwake atafanya nini? Atooa, mwenzie tu ndio kashindwa. Na haikutosha, wakwake yeye akaongeza na watatu. Alafu huyu mwenzie yule wa pili aliyeolewa ndoa ikamshinda akaachwa, akabakia peke yake. Mpaka leo yuko peke yake. Lakini kule wako hawa watatu. Anasema maneno yangu yami ni nini mie? Ndio. Si umejifanya wewe mjanja. Kwa Mungu akakuonyesha ukubwa na utukufu wake. Tuwache kuwaona wanawake wenzetu ambao waume zao wameongeza kwamba wameshindwa. Angekuwa kashindwa, angeachwa. Madhali kaletewa tu msaidizi, basi na yeye bado mambo anafanya nini? Anayaweza. Tunapaswa kubadilisha mitazamo. Tunapaswa kubadilisha mitazamo. Wazazi wanapaswa waonyeshe mabinti zao kuwa ukewenza ni jambo la kawaida na la kiibada, ili waweze kujiandaa nalo in a positive way. Yaani waliandae nalo katika namna ya kuliona kwamba hichi ni kitu cha nini? Cha kawaida. Binafsi katika ibada hii ya ukewenza huwa siachi kumshukuru na kumwombea dua baba yangu mzazi. Allah amrehemu na amjaalie makazi yake ya kaburini yawe bora kuliko aliyoyaacha hapa duniani na amruzuku pepo ya Firdaus. Baba yangu ana mchango mkubwa sana, japo Mungu kashamchukua kabla mimi mume wangu hajafanya nini? Hajaoa, lakini misingi aliyonijengea inaishi mpaka leo. Nakumbuka siku mbili kabla ya siku ya ndoa yangu, baba yangu aliniita wawili chumbani, akamwita na baba yangu mdogo, akawa watatu kama shahidi, tukawa watu hawa watatu. Akanihusia mambo mengi sana, lakini mwisho wa usia wake ndio nataka kuambieni hili ambalo limenisaidia kunijenga katika ndoa ya nini? Ya ukewenza. Alinambia, mama, ndoa ya Kiislamu sio ndoa ya mke mmoja mume mmoja. Ni ndoa ambayo mke anaweza kuwa wawili, watatu au wanne, ila mume ndiye mmoja. Hilo lilikuwa la kwanza. Lakini pili akaniambia, mwanaume rijali na asiye mzinifu na anayemwogopa Allah hawezi kukaa na mke mmoja ila kwa uvumilivu tu, ikiwa hana uwezo. Ila kwa nini? Kwa uvumilivu tu, ikiwa hana uwezo. Lakini kiuhalisia mwanaume rijali hawezi kukaa na mke mmoja. Nakwambia hayo, mimi ni nani? Ni baba yako na ni mwanaume. Ninawajua wanaume kuliko wewe. Kwa hiyo tegemea mama, wewe unatangulia katika hii ndoa, lakini there is possibility mumeo akaongeza wa pili, wa tatu au hata wanne. Akaniambia ili hali hiyo ikija kutokea isikuchanganye mamangu, na uweze kudumu katika ndoa yako bila ya matatizo, pamoja na mumeo kuongeza. Mama, na kuhusia mambo matatu. La kwanza akaniambia, lolote unalofanya kumfanyia mume au mwingine yoyote katika ndoa yako, fanya kwa ikhlas.
Fanya kutafuta radhi za Allah, usifanye kumfanyia yeye na kutafuta radhi zake. Ukifanya kwa kutafuta radhi za Allah hutochoka. Ukifanya kutafuta radhi za Allah hutojisikia vibaya hata akiongeza mke mwingine. Ukifanya kwa kutafuta radhi za Allah utaendelea kufanya hata akiongeza mke mwingine. Wanawake wengi huwa tunaacha kuwafanyia mazuri waume zetu wakiongeza, sababu tulikuwa tunawafanyia wao, hatufanyi kwa ajili ya nani? Ya Allah. Matokeo yake wakioa tu tunaacha, tunasusa. Lakini pili aliniambia mpende mumeo mapenzi ya kweli, lakini mpende Kiislamu. Mpende mapenzi ya kweli. Alitumia neno la Kiingereza unconditional love, yale mapenzi ya kweli kabisa yasiokuwa na masharti. Lakini alimwambia nimpende kinini? Kiislamu. Kupenda Kiislamu maana yake nini? Nendeni kwenye Qur'ani sura ya 9 aya ya 24. Na nendeni kwenye kitabu cha Sahihi Bukhari kwenye mlango wa mapenzi, mtakutana na hadithi ya Abu Huraira. Muda umeisha ndio maana sizisomi. Lakini kupenda Kiislamu, Uislamu umepanga namna ya kufanya nini? Ya kupenda. Mapenzi yetu ya juu kabisa tunapaswa kumpenda Allah Subhana wa Ta'ala. Kisha baada ya Allah tumpende Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kisha baada ya Mtume tuwapende wazazi wetu wawili. Kisha baada ya wazazi tuwapende watoto tutakaojaliwa na Allah Subhana wa Ta'ala. Kisha baada ya watoto tuwapende wengine. Mume yuko hapa kwenye wengine. Hapa kuna marafiki, mashosti, madada, makaka, wajomba na kila kitu. Hii maana yake nini? Nafasi ya mume kupendwa ni nafasi ya ngapi? Ya tano. Unaanza kwa Allah, unakuja kwa mtume, unakuja kwa wazazi, unakuja kwa watoto, alafu kwa mume. Sisi wanawake tukiolewa zote tunatupa kule. Tunampenda mume 100%. Uko tayari kuacha la Mungu kwa sababu ya la mume. Uko tayari kuacha mafundisho ya mtume kwa sababu ya la mume. Uko tayari kuwatelekeza wazazi wako kwa sababu ya nani? Ya mume. Hata wanao unamtanguliza mume alafu ndo wanafata wao. Yule ambaye mmekutana ukubwani, wote mna meno 32, unampenda zaidi kuliko aliyekuumba. Unampenda zaidi kuliko mtume aliotuletea risala ya Uislamu. Unampenda zaidi kuliko waliokuzaa na kukulea. Unampenda zaidi kuliko waliokaa katika tumbo lako. Matokeo yake, kwa sababu tunawapenda kupita kiasi, akikwambia nataka kuongeza mke, umezimia, umechanganyikiwa, presha zinapanda, presha zinashuka. Unashushwaje presha na mtu mliyekutana ukubwani? Mbona ukuwahi kushushwa presha wewe kwa sababu ya Allah? Mbona ukuwahi kushuka presha wewe kwa sababu ya mtume wako? Mtume anatukana, presha haishuki. Mama yako ana nini, presha haifanye nini? Haishuki. Mwanao anakuwa na tatizo kubwa, presha haishuki. Unashushwa presha na mwanaume ambaye Mungu mwenyewe kashampa mapenzi ya kupenda wanawake, na akayasema katika Qur'ani, hubu shahawati minan nisa. Jamani, wanaume zetu tuwapende na tuwatendee mazuri, lakini tuwapende Kiislamu.
Ukimpenda Kiislamu akikwambia nataka nioe, utasema aliyeamrisha kuoa ni nani? Ni Allah. Akisema nataka nioe, utasema kuoa ni suna ya nani? Ya Mtume. Kwa sababu mapenzi yetu kwa waume ni makubwa. Akizungumzia unasema hivi, wewe suna ulioiona ni hiyo tu, suna nyingine hukuziona? Mbona ndevu hufugi? Mbona huamki usiku kiamulaili? Kwa hiyo akifuga ndevu na akamka kiamulaili itakuwa ni sawa kuoa au utamtafutia nyingine? Zote hizo ni maneno ya nini? Ya mkosaji. Tunatafuta hoja tu za kukimbilia, lakini kiukweli mapenzi yetu kwa waume yamemzidi Mungu na nani? Na Mtume. Ndiyo maana ukewenza kwetu umekuwa ni pigo takatifu. Lakini tatu, baba yangu aliniambia ishi vile ulivyo na usiishi vile usivyo na vile wanavyoishi wengine. Ishi vile, be real, be unique. Yule Fatma yule tunayemjua sisi ndiye Fatma huyo huyo tumuone katika nini? Katika ndoa yake. Maisha hayafanye nini? Hayaektiwi. Kwamba leo umeekti umeacha, kesho umeekti umeacha. Kuwa wewe. Yale unayoyaweza fanya, usiyoyaweza acha. Bakia wewe Fatma yule yule. Na hilo namshukuru nalo sana Fatma. Mimi watoka 2001 naolewa, ndiye Fatma wa mwaka 2022. Sijabadilishwa na kuoa kwake wa pili, wa tatu wala wa nne. Ni Fatma yule yule, sitikiswi na la mwanamke mwenzangu.
Takbir.
Ninaloweza kufanya nafanya, na nisiloweza sifanyi, hata kama wenzangu wote najua wanafanya. Sikalifishi nafsi yangu. Leo wanawake tumekuwa watumwa wa ndoa za wanawake wenzetu. Tunachungulia kwa wanawake wenza wanavyofanya, alafu nataka uje uige katika nyumba. Unaweza au unaiga tu? Umeenda kwa mwenzio, umemkuta amembeba mume kamweka wapi? Mgongoni. Na wewe unataka kubeba wa kwako umeweke mgongoni. Unaweza? Mie Fatma nikajitie kiherehere cha kumchukua mume wangu nimtie mgongoni. Nataka nini kama sio kuvunjika mgongo? Mwili wenyewe huu. Haka sijitiwa wazimu mie. Wenye miili yao wakiamua kumbeba, ahlan wa sahlan. Ninachoweza nafanya, nisichoweza na wengine watafanya nini? Watafanya. Ukiweza kuishi kwa principle hiyo, ukiweza kwako unakuwa is not a big deal. Unakuwa ni kitu cha kawaida na hutoshughulishwa na la mke mwenzio, utafanya yako. Mama zangu, tunapaswa sote kuutazama ukewenza kama ibada, kwani aliyeamrisha ni Allah Subhana wa Ta'ala, na ndiye aliwaruhusu wanaume kwa ibada hii. Sote kwa umoja wetu tutekeleze wajibu wetu kikamilifu. Waume watekeleze wajibu wao, wake watekeleze wajibu wao, wazazi watekeleze wajibu wao, ndugu watekeleze wajibu wao, na jamii itekeleze kwa wajibu wao. Kwa ujumla, kila mmoja akitekeleza wajibu wake, basi ibada hii itakuwa ni njema na hatutoiharibu. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe katika hili na atujalie mapenzi na waume zetu yasiyokwisha na mapenzi na wake wenzetu, na atuondoshee chuki, roho mbaya, husda na hasama baina ya wake wenzetu. Atujalie mwisho uliokuwa mwema na atufishe katika kalima tukufu ya la ilaha illa Allah Muhammada Rasulullah, na atuingize peponi kwa rehema zake. Wa ila huna yakfi an yufikakum ala kulli khair, ana wa antum bi khair. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wabarakatuh.